Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Samuel Sabana, natokea Mwanza, lakini mama yangu ni mshirika wa kanisa hili. Lakini nayo shuhuda ya kuweza kumshuhudia Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kunitendea makuu katika maisha yangu. Kwanza kabisa nakumbuka kama siku tatu zimepita, nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha pale hivi katikati. Mchungaji akawa amesema wangapi ambao wanajihisi kama wana maumivu sehemu fulani, sehemu yoyote, wanyanyue mikono juu. Tukawa tumenyanyua na tukawa tumefanyiwa maombi. Kiukweli nilikuwa najihisi maumivu muda mrefu kwa sababu shetani aliweza kunipitia.
Ulikuwa unaumwa na nini mzee?
Mimi kiukweli nilikuwa ni mtu ambaye mtumiaji wa madawa kulevya kwa muda mrefu, na nadhani tushakujaga kushuhudia hapa na familia hapa mbele ya madhabahu hapa mbele.
Okay. Nini sasa kilikuwa kinakuuma mwilini hasa?
Nilikuwa najihisi yani kila ninapokaa, hata kama nimekaa kwenye kiti, nakuwa ni mtu ambaye najinyoosha, viungo vinalia kama mifupa inakatika.
Kama mifupa inakatika.
Maumivu makali sana. Lakini baada ya maombi,
Kwa muda gani hiyo hali imekuwa nayo?
kwa sababu katika utumiaji wangu wa madawa kulevya nimetumia zaidi ya miaka kama miwili kwenda mitatu, na nilipotea nyumbani, lakini kupitia maombi pia kanisa hili hili na niliweza kuja kushuhudia, na mpaka sasa hivi ni mzima salama salmini, sina ule msukumo.
Okay.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana sina ule msukumo wa kuwa tegemezi, yani fikra zangu kuganda mahali pamoja, kuishi kutumia na kutumia ili niishi, kwa sababu shetani aliteka lango langu la ufahamu kwa muda mrefu sana. Nikawa ni mtu wa kukimbia kimbia, kulala vibarazani, sina makazi maalum, mpaka Mwenyezi Mungu kunionekania na mpaka
Kwa hiyo hivyo viungo vilivyokuwa vinalia kaka kaka sasa hivi havilii.
baada ya kwenye hii semina juzi naombewa, ukasema jamani, jaribuni kujigusa sehemu ambazo mlizokuwa mnaumwa.
Yeah.
Ya kweli nikajinyoosha, sijasikia hivyo viungo kiukweli, vimeisha kabisa.
Ile kaka kaka mna tena. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu. Mpe sasa maisha mazuri, mpe maisha yaliyojaa ustawi. Asante kwa kumponya viungo vyake. Asikii tena vikiuma, asikii tena vikilia. Umemponya kwa ajili ya utukufu wako. Sifa na heshima tunazirudisha kwako. Amen. Barikiwa rafiki yangu.